Miongoni mwa mapendekezo katika ripoti iliyowasilishwa ya huduma za afya katika kaunti ya Mombasa ni kuimarishwa kwa afya ya jamii kwa kupelekwa kwa vifaa vya kisasa na pia kupitia matumizi bunifu ya teknolojia.
Recommended ways of partnership for the county government of Mombasa to ensure that one, facilities are well equipped through various mechanisms, including PPP models.
Akizungumza baada ya kupokea ripoti hiyo, Gavana Abdulswamad Shariff Nassir alieleza kujitolea kwake kuimarisha sekta ya afya katika hospitali zote za umma za kaunti ya Mombasa.
Ni muhimu zaidi katika ripoti hii, kwanza ni fedha za afya ziweze kutumia njia na mbinu za kisheria ili zile pesa zisitumike kwa mambo mengine, lakini zirejee pale pale katika sekta ya afya.
Kulingana na Gavana Nassir, ripoti hiyo ilipendekeza ushirikiano wa washikadau wengine kutoa usaidizi wa kifedha kwa vitengo muhimu sawa na kuwarai watu kujisajili na bima ya NHIF.
Notice that most residents in Mombasa County do not have NHIF. So we've recommended that we go back to the community, the health department goes back to the community and register as many as possible into NHIF.
Tutazungumza na mashirika ya kifedha kuhakikisha ya kuwa hospitali zetu zote kuanzia ya chini hadi ya juu kutakuwa na platform ya kifedha ambayo itakuwa ni kuzuia ufujaji wa aina yoyote, yaani mambo ya watu kuweza kulipa pesa, unasema ya kuwa aliambiwa sijui akanunue kitabu cha shilingi 20 ama nini, hayo tunataka kuyakata na kuyaua.
Aidha, Nassir alisema utawala wake utahakikisha fedha zitakazotengewa sekta ya afya zitatumika kwa njia ya uwajibikaji, huku akiongeza kuwa huduma za afya zitaimarishwa katika viwango vya mashinani kwa kutoa mafunzo bora kwa wahudumu wa afya ya jamii na wale wa kujitolea.
Kuna hospitali ambazo kwamba zitakuwa ni zenye special unit, yani watakuwa ni mambo ya macho, masikio na pua. Kuna hospitali nyingine ambayo kwamba zitakuwa ni kwa yale maradhi ambayo kwamba yenye kuwa na uwezo wa mripuko na pia vile vile kuwa na mahali ambapo kunaweza kufanya utafiti wa maradhi kama yale kupitia mashirika ambayo kwamba si ya kiserikali na mashirika ambayo tunaweza kufanya nayo kazi pamoja.
Caro Christopher, Undugu TV.